Hello, my baby, oh. Hello.
Unasikia mimi hapa nilipo na appointment na nani na teacher kaniongezee marks 2 tu ili niweze kufanya nini? Niweze kufanya hivi. Alafu unasema kuna kitu kimekuchoma.
Naomba basi Elekeza hata njia tunaanzia wapi?
Tusaidie basi hata swali hili basi. Hata tupe hata mwanga basi.
Jamani, Naomba naenda kuongea na dadangu mara moja, afu tunakuja tunaendelea.
Hata mwanga hili swali.
Dadangu nahisi kuna kitu kimemkuta. Please over please. Nawaombeni. Sifanyi kwamba eti nalikimbia swali au naomba mnielewe. Dakika moja narudi, sawa?
Wakati tumepoteza muda kuja hapa sasa discussion.
Hapana. Please naombeni.
Swali hili tunahangaika nalo sio swali
Naombeni. Nampenda sana dadangu, naomba.
Ah.
Naye mnyerusho huyu, swali limemshinda hapa hapa, analeta visingizio tu.
Halijamshinda jamani,
Kwa swali limemshinda na maana kama kuondoka.
Analeta visingizio limemshinda.
Swali limemshinda na maana kama kuondoka.
Yaani discussion hapa hamna,
Swali gumu hili, tulijua tu swali gumu hili.
Limemshinda lile swali, ameamua kuenda.
limemshinda swali huyu.
Halijamshinda mwenzenu, labda siku ana shida.
Ana shida gani?
Hapana, shida baada ya kuona swali.
Ana shida gani? Ana kozi ya 30.
Baada ya kuona swali ndio anasema kuna kitu kimemchoma.
Eh?
Sasa kwa nini kisingemchoma tangia mwanzo? Baada tu ya kuona swali ndio anasema kuna kitu kimemchoma.
Ah, huyu ana mambo yake, achana naye, limemshinda hili
Swali limemshinda.
Tuangalie swali tu lingine.
swali, limemshinda huyu.
Bali hapa tufanye tuangalie swali lingine, alafu hilo lingine tutafanya kwa wakati mwingine basi.
Au tuendelee na discussion hiyo.
Ile swali la tatu tunaweza ukalina nini?
Maumivu.
Lakini nipende kuambia kuwa mtu ambaye anakuharibia ndoa yako ni rafiki yako wa karibu sana ambaye unamwamini wewe. Kwa hiyo kwa makini.
Shemeji yangu wewe. Unapenda sana kuamini katika ndoto eh? Hebu nielekeze mimi niwahi basi nikafanikisha hilo.
Wanaonekana kutokumjali Bwana wa majeshi. Anyway, hesabu nyumba mbili kutoka hapa. Nyumba ya pili ndio itakuwa ni sehemu yenyewe ambayo nakokuelekea. Lakini kabla yote, okay. Nisaidie namba yako ya simu tafadhali.
Oh. Hii hapa.
Sawa, nashukuru sana.
Sasa Shem, mi nashukuru sana, nilikuwa ninaomba nikimbie basi niwahi.
Basi hakuna shida. Yesu Kristo akutangulie safari yako.
Amina, amina, amina Shem. Baki salama, Mungu akubariki.
Msalimie Bwana Shengoma.
Haya.
Na asante Bwana, asante Mungu wa majeshi, asante Baba, wewe ni mweza wa yote. Nasema asante Mungu kwa kuweza kunijalia kwa wakati huu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na chochote, kwa maana wewe ni Alfa na Omega. Na kushukuru Bwana kwa kuweza kwa nafasi hii kuweza kuniletea mtu yote Bwana, na kuomba uniletee waumini wengi Bwana, kama unavyomsaidia Ishengoma kwenye ndoa yake na kumpatia mwanamke mwaminifu, basi na mimi usiweze kuhesabu dhambi zangu Bwana. Naomba Bwana uweze kunionyesha njia na kuweza kuniletea waumini wengi, niweze kusambaza virutubisho vyako msawaso Bwana, niweze kusambaza neno lako Bwana katika sehemu mbalimbali. Nasema asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu na ni mtu usiyeweza kushindwa.
Oh, sawa dokta, hata mara ya kwanza ulinielewesha.
Yes, karibu sana.
Asante, lakini nashukuru sana. Unajua sijawahi kutembelea na dokta kabisa nyumbani.
Naam.
Nimefurahi sana. Ubarikiwe, una moyo wa pekee sana dokta. Ubarikiwe sana.
Toa hofu Pamela. Huu ni wajibu wangu na mimi huwa nafurahia kuona wagonjwa wangu wote wakiwa katika afya njema. Na pia huwa nawaza mbali sana kwamba siku Mungu akaja akauponya ulimwengu mzima wasiwepo wagonjwa. Ndio maana taaluma yangu itakuwa imeishia hapa.
Haiwezekani.
Sasa Pamela, sababu jana kuna mgonjwa alifika pale hospitalini Juma na alionyesha hali ya kukata tamaa kabisa. Zamu ya kumuona Pamela na hisi imeishia hapa. Nikuage, nikutakie siku njema.
Ah, dokta hamna, usiende kwanza. Hatujafundishwa hivi kweli. Yaani mgeni anakuja anaondoka hivi bila kupata chochote. Haupati hata chochote kitu, hatujafundishwa hivi. Eh?
Usijali Pamela, bidi niwahi katika majukumu yangu ya kila siku. Nikuja tu kujulia hali.
Basi naomba niandae chai haraka haraka dokta.
No, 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 no. Usihangaike. Wewe cha msingi zingatia tu maagizo ambayo nimekupatia.
Hata maji tu dokta.
Kwa hili, zingatia tu maagizo ambayo nimekupatia, ukuwahi kurudi hospitalini baada ya siku 7 pamoja na kutumia hizo nini? Hizo dawa ambazo nimekupatia.
Oh, basi nikutoe hata nje.
Na kwa nitashukuru sana kwa hicho.
Sogea kwangu mrembo, sikia mapigo moyo yanavyoenda mbio mithili ya mwendo kasi. Tafuta upendo wako na uzuri wako wanipa burudani. Nikichanganya na heshima yako, hakika Mungu kanipendelea.
Nakupenda milele.
Daima nitakuwa mashine kwako, mashine ya kusikiliza huo moyo wako. Sitaruhusu maumivu ndani ya moyo wako, nitaruhusu.
Hello dada.
Ni wewe kipenzi changu jamani, nimefurahi kuona simu yako.
Ni mimi dada, lakini kuna vitu naona haviko sawa. Uko poa kabisa?
Mimi niko poa. Vitu gani tena mdogo wangu jamani?
Unajua nilikuwa discussion alafu moyo wangu ukashtuka ghafla, na hii situation huwa ikinitokea dada yangu nahisi kabisa utakuwa kwenye shida. Sasa niambie ukweli, ni salama kabisa?
Ah, wewe naye unayakuza jamani. Kwa hiyo ni dada yangu, unaweza kushtuka tu dada yako tena ina shida. Hebu acha hizo bana, mchezo mdogo wangu. Mimi niko poa.
Dada, mimi nasoma. Sasa hiyo situation sio ya kawaida kama unavyoidhani wewe. Hebu niambie, ni kwema kabisa?
Alafu unakuwa wapi mdogo wangu? Unaona mama alikuwa akishtuka tu anashika msalaba wa rozari yake. Sasa unakwama wapi mdogo wangu?
Ndio nazidi kabisa kunichanganya tena. Unanikumbusha habari za mama. Halo. Sawa, nitafanya kama alivyokuwa anafanya mama. Nitafanya. Saa hizi moyo utakuwa ukishtuka, tajaribu kushika msalaba afu nikuombee dadangu. Si unajua mbaki mwenyewe.
Kweli mdogo wangu. Baki wawili, jitahidi usome. Yaani kama kweli unanipenda dada yako, soma kwa bidii upate degree kubwa. Wewe tu ndio mboni ya jicho langu.
Dadangu nasoma sana, nasoma sana dadangu. Sitakuangusha.
Usiniangushe kabisa. Vipi huko chuoni hujapata wifi kweli? Maana huko chuoni na warembo wengi.
Unanichekesha dadangu. Warembo wapo, lakini mimi hayo mambo si unajua sijaanza na sina hata mpango nayo. Nawaza kusoma tu sasa hivi.
Kweli?
Kweli.
Ila nakuaminia mdogo wangu. Wewe achana na hayo mambo kwanza. Jitahidi usome sasa hivi, ufaulu vizuri, ndio furaha yangu hiyo.
Sawa dada, basi kama uko salama, angalau umeniongezea nguvu ya kuendelea kufanya discussion. Nikutakie siku njema na ujue nakupenda sana dada yangu.
Nakupenda zaidi kipenzi changu. Jitahidi usome, jitahidi, tumainie Mungu tu.
Asante dada yangu, uwe na siku njema basi.
Na wewe pia, bye.
Haya, bye.